Moja kwa moja kutoka meza ya spoti, hizi ni habari za michezo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Kamau Waithaka. Mabingwa wa kitaifa wa kandanda ya wasichana Wiyeta wanaangazia zaidi michezo ya shule za upili ulingo wa kanda, huku michezo hiyo katika kanda hii ikianza leo mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Shule hiyo yenye makao yake makuu mjini Trans Nzoia, ambayo imetawala michezo ya shule za upili, itatafuta kuwakilisha eneo hili la Bonde la Ufa. Kaunti 14 zinapigania nafasi ya kuwakilisha eneo hili katika michezo ya kitaifa ya mwezi ujao katika kaunti ya Kakamega. Kwa sasa vijana wa shule ya Sondu wanamenyana na vijana wa Loima, huku shule ya wavulana kutoka kaunti hii ya Kabarnet ikicheza dhidi ya Mwiruti. Aidha, michezo hiyo katika mkoa wa Nyanza iliyopangwa kuanza leo sasa itaanza siku ya Jumamosi kutokana na sintofahamu kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kwa siku 3. Tukisonga mbele, mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za mita 3,000 kuruka viunzi Beatrice Chepkoech anaangazia mbio za Jumapili za ligi ya Almasi jijini London. Chepkoech atakuwa akishiriki msululu wa ligi ya Diamond kwa mara ya nne msimu huu baada ya kuibuka na ushindi katika Lausanne mnamo Juni 30 na kumaliza katika nafasi ya nne katika makala ya Doha na Florence. Huko Lausanne alitumia dakika 9 na sekunde 5.98, hii ikiwa ni rekodi bora zaidi kwenye msululu wa ligi hiyo. Na katika ligi kuu ya kandanda humu nchini ni kuwa klabu ya AFC Leopards huenda wakamteua kocha Anthony Kimani kuchukua mikoba ya kuinua klabu hiyo baada ya kuondoka kwa Patrick Aussems wiki jana. AFC Leopards wamedokeza kuwa wakati huu wataangazia wakufunzi wa humu nchini na Kimani anapigiwa upato katika nafasi ya kuwa kocha mkuu. Kimani amewahi kuwa naibu kocha na kaimu kocha wa klabu hiyo. Na tugeuze dira hadi ugaibuni na kwenye habari za uhamisho, Andre Onana yuko Carrington jijini Manchester kuwakamilisha uhamisho wa kujiunga na Manchester United. Hii ni baada ya United kukubaliana na Inter Milan ofa ya euro milioni 55 kwa mlinda mlango huyo. United wanatumai kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ataweza kuungana nao katika ziara yao ijayo ya Marekani, ingawa wanapaswa kupanga visa kwa mchezaji huyo. Aidha, hii leo saa 10 jioni United watashuka dimbani dhidi ya Lyon kwenye mchuano wa kirafiki. Tungali Old Trafford, Manchester United itawasilisha ombi la kumnunua mshambulizi wa Atalanta na Denmark Rasmus Hojlund mwenye umri wa miaka 20. Pia United wanaelekeza mawazo yao kwa mshambulizi wa Eintracht Frankfurt Mfaransa Randal Kolo Muani. Na Alex Telles amejiunga na klabu ya Al Nassr kwa mkataba wa kudumu kutoka Man United na sasa ni mchezaji wa tano akitokea Ulaya kujiunga na klabu hiyo baada ya wachezaji Cristiano Ronaldo, Marcelo Brozovic, Anderson Talisca na David Ospina kutua katika ligi hiyo ya Saudi Arabia. Na kambini mwa Chelsea ni kuwa Marseille wanajiandaa kufanya mazungumzo na Chelsea kuhusu uhamisho wa mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang. Hii ni baada ya kuafikiana kwa mkataba wa miaka 3 na mshambulizi huyo wa Gabon mwenye umri wa miaka 34. Kwingineko ni kuwa huenda Chelsea wakafikiria kumnunua beki wa Manchester United na Uingereza Harry Maguire baada ya beki Mfaransa Wesley Fofana mwenye umri wa miaka 22 kupata jeraha na huenda akasalia nje ya uwanja kwa muda mrefu baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Na kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino amesema kuwa klabu hiyo inajitahidi sana kupata wachezaji ili kuboresha timu hiyo. Akizungumza na wanahabari, Pochettino aidha amesema kuwa beki Levi Colwill atapata nafasi ya kikosi cha kwanza kwa kujituma kama wachezaji wengine. Na kuhusu uhamisho wa mshambulizi wa Ubelgiji Romelu Lukaku, Pochettino amedokeza kuwa mshambulizi huyo na klabu wanafanya bidii kujaribu kutafuta suluhisho bora zaidi. Na mwisho, kombe la dunia la wanawake litaanza hiyo kesho, wakati wenyeji Australia na New Zealand watacheza michezo yao ya ufunguzi. Afrika itashirikisha timu nne kwenye fainali kwa mara ya kwanza baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kuongeza mataifa kutoka timu 24 hadi 32. Mataifa hayo ni pamoja na Afrika Kusini, Nigeria, Morocco na Zambia. Naam, mwanaspoti, niruhusu niweke kalamu ya spoti chini. Hizo zimekuwa habari za michezo. Kwa mengi zaidi, zidi kutegea upate kufahamu. Jina langu ni Kamau Waithaka. Kwa heri.